Anaweza akaachiwa na Mo? Haijawahi kutokea. Yaani mchezaji ambaye Mo ni kipenzi chake, anamhitaji, hajawahi kuruhusu. Hajawahi kuruhusu kabisa atoke. Na mind you, Elie Mpanzu sio kwamba eti amemaliza mkataba na Simba, wala alikuwa anakaribia kumaliza mkataba. Wamemdabo. Elie Mpanzu aliposajiliwa Simba alikuwa na mkataba wa miaka 2.5. Madiba anataka kutusumbua sasa. Hasa miaka 2.5, msimu wake wa kwanza alicheza miezi 6 tu, kama unakumbuka aliingia dirisha dogo kipindi cha Fadlu Davids.
Ndio.
Alipomaliza kwa ametumia nusu msimu. Huu msimu Elie Mpanzu akimaliza atakuwa ametumia mwaka mmoja na nusu. So, niangalie vizuri hapo. Yaani ni kwamba nakwambia namna ambavyo watu wamefanya umafia kuongeza mkataba juu ya mkataba. Sio kwamba mkataba umeisha, mkataba umeongezwa juu ya mkataba.
Ah, ah, ah. Wow.
Ili tu kuwapiga vikumbo wale walikuwa wanasema ana mahaba na nani? Na Yanga. Wale walikuwa wanasema anasajiliwa na Yanga, moyo wake uko Yanga.
Mm.
Yaani yuko pale Simba kiwiliwili lakini moyo wake uko.
Yeah.
Sasa amepigwa leo mkataba wa miaka 2. Mohamed Dewji amesema Elie Mpanzu, you are here to stay. Upo hapa kuendelea kuishi, kuenjoy maisha.
Mm.
Na by the way, ushawishi wa mechi kadhaa alizocheza hizi, wao Simba walikuwa na imani naye.
Eh.
Wewe unakumbuka wengi wamempiga mawe kwamba jamaa kiwango kimeshuka, sasa hivi hana mapenzi na Simba tena, ndio maana anacheza hivi na vitu kama hivyo. Lakini wanashindwa kufahamu kwamba Elie alikuwa anapitia changamoto. Alikuwa amefiwa na mtoto wake. Hapa katikati pia stories zilikuwa nyingi, lakini amerejea. Amerejea.
Mm.
Mohamed Dewji anasema, huyu ndio Elie Mpanzu alikuwa anasemwa, na hapa katikati alikuwa anaharibu sana.
Eh.
Elie Mpanzu huyu ndio kweli. Watu wanasema Elie Mpanzu ameisha, haiwezekani.
Wewe naye ulimsema sana.
Mimi nimemsema ndio. Sasa mimi sinasemaga mchezaji afanya vibaya, kwa nini siseme? Nilisema Elie Mpanzu kiwango chake kimeshuka. Lakini baadaye ndo tukaja tukaambiwa kwamba bwana huyu jamaa anapitia changamoto kwa sababu Simba walikuwa wameficha hiyo taarifa, information kwamba Elie Mpanzu amefiwa na mwanae.
Ah.
Sisi hatujui, kumbe jamaa anapitia maswaibu.
Mm.
Baadaye tunakuja kuuliza bwana huyu jamaa anapitia nini, ndio tunakuja kupata taarifa kwamba huyu jamaa alifiwa na mwanae. So alikuwa anapitia kipindi cha depression, anaumia.
Mm.
Hata wewe ukifiwa na mtoto wako afanya mchezo, unapata vizuri.
Sio mchezo.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anapitia hayo yote. Baada ya hapo Elie Mpanzu Kibisawala amerudi, fomu yake imerudi kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars. Huyu jamaa alifunga goli la kideo, goli la dakika za jioni magharibi ya roho. Ile goli ikamrejesha kwenye ubora wake.
Dhidi ya Singida.
Mara baada ya kufanya hicho, amekuja kucheza game dhidi ya Pamba Jiji, wanatipili Ndanda.
Mm. Mwanza.
Akatoa assist ya goli kwa akafunga ni Seura kama unakumbuka.
Eh, ndio.
Amekuja kucheza mechi yake dhidi ya hawa jamaa TRA, ka assist jana bao la Yusuf Kagoma. Tena yeye ametokea benchi. Elie Mpanzu as here we speak, huyu mwamba ameshafikisha assist 5 mpaka sasa hivi na magoli haya.
Mawili.
Alafu unasema ni mchezaji mbaya. Ni kakusanya wachezaji wako unaojua pale Yanga Afrika, nani ana assist 5?
Wachezaji wangu
Yaani ukienda pale Yanga kusanya mchezaji au tafuta wachezaji wenye assist zaidi ya 5 au zaidi ya 3 upate.
yupo.
Elie Mpanzu nani? Elie Mpanzu ana assist 5, yuko sawa na Feisal Salum Feitoto.
Mm.
Yaani Elie Mpanzu sasa hivi ni kinara wa assist pamoja na Feisal Salum Feitoto.
Eh.
Kwa hiyo na hapo amepitia kwenye changamoto, amecheza mechi chache sana, lakini amekuja kuwa na namba bora kuliko hata wachezaji wanaoanza. Ama kuna kina Libasi Geye pale, kina Anicet Oura, tayari jamaa ana assist zake anafunga. Mohamed Dewji amewaita leo mezani, Elie Mpanzu ametabasamu, ameongezewa kandarasi ya miaka 2.
Mm.
Sasa hii miaka 2 ukijumlisha na mwaka mmoja ambao upo haujaguswa, jumla kuna 3 years ambayo jamaa anapaswa kuitumikia ndani ya Simba Sports Club.
Miaka miwili. 3.
Na kwa nini amefanya hivyo? Simba wana mpango wa kurebuild timu ambayo itakuwa tishio zaidi, sio ligi hii Afrika, kwa sababu msimu ujao Simba anataka kurudia na kurejesha makali yao kwenye michuano ya CAF.
Mm.
Sasa ukimwachia Elie Mpanzu, ina maana silaha unaiacha.
Ndio.
Kwa hiyo wanambakisha mwamba Elie Mpanzu, una Libasige, una Anicet Oura, una Loemba Joseph, una Rushindi Rock, una Olivia Ture, una Yusuf Kagoma.
Una Rushai. Kagoma. Kagoma naye kacheza. Mm.
Hapo bado kuna bwana mdogo anaitwa Kevin Nasho, Naftali Mvunja Kuni, naye nitakuja kutajia siku nyingine, sio leo.
Mm, mm.
Tapa tu faida. Huyu ana special package yake ya kumzungumzia.
Yeah.
Mtaalam Kevin Nashon Mvunja Kuni. Yule ni jini mkatakamba. Kwa hiyo yule muda wake kumzungumzia tunahitaji dakika nyingi sana za kumuelezea Kevin Nashon. Sasa mkataba miaka 2 ndani ya Simba Sports Club, miaka 3 jamaa anatembea ndani ya Simba, na Simba Ni Mpanzu na Mpanzu ni Simba. Kwa hiyo ile kauli ya wale waliosema Elie Mpanzu ana mahaba, sogeza mic kidogo.
Ana mahaba.
Kwani unabania mic bwana? Ile kauli ya watu waliosema Elie Mpanzu ana mahaba na Yanga, nafikiri sasa hivi wanapiga panado, wanapiga metafiki, wanajisikia vibaya.
Wanajisikiaje huko walipo?
Yaani kusema kweli leo wanajisikia vibaya na chakula leo hakipandi. Yaani kila wakijaribu kupandisha chakula hakipandi.
Pengine Yanga walikuwa serious kumtaka Mpanzu
Yanga ni watu wa propaganda.
au walikuwa wanafanya propaganda?
Walikuwa wanafanya propaganda na wanatamani kuwa na Mpanzu. Yaani sio kwamba hawamtaki. Sasa Mpanzu si ni lulu. Wewe Mpanzu kwenye ubora wake hata yule Libasse Gueye asogee.
Au Mpanzu kashtuka kaongeza miaka miwili kwa sababu ameona upande wa pili kama sasa hivi wanaanza kujitafuta upya.
Nisikize vizuri. Awe, Mpanzu ni Simba na Mpanzu hajawahi kusema yeye haitaki Simba. Kwa sababu Mpanzu alienda alifanya majaribio pale KRC Genk Ubelgiji. Lakini mara baada ya yale majaribio kufeli akasema mimi naitaka Simba. Yeye mwenyewe ndo alitaka Simba yule. Kwa anataka niende Simba na akasema yeye ndoto yake ya kwenda kucheza klabu nyingine kubwa sehemu yoyote iwe Afrika au Ulaya itatimia akiwa Simba, haitatimia akienda Yanga, sio? Lakini bad luck ni kwamba hata hao Yanga wenyewe wanaomtaka Mpanzu wanasuasua nchecheme nchecheme. Yanga sasa hivi tia maji tia maji. Yanga sasa hivi inaogopwa. Yaani Yanga sasa hivi yani haiogopi tena. Yanga imeshakuwa kama timu ya bonanza. Yanga imekuwa kama timu ya bonanza, mechi 5 wanatoa sare. Mechi 5 ambazo walipaswa kuwa na pointi zao ngapi unajua? Piga 3 mara 5, pointi ngapi?
Nyingi sana.
15, si ndio? Yanga ameambulia pointi ngapi? Pointi 4. Kwa maana Young Africans ameambulia pointi 5 tu katika mechi 5. Yaani pointi 10 zote kazidondosha.
Lakini hapa katikati
Alafu sare 5 kwa Yanga. Ina maana tayari ni timu nchecheme nchecheme. Yanga hawana kisingizio. Sasa Elie Mpanzu ndio timu ambayo inatiatia maji. Sasa hivi Elie Mpanzu amebaki pale kwa sababu amepata kufahamu Simba kuna utulivu. Tayari watu wanaelekea sasa hivi kwenye transformation. Mabadiliko yanaanza. Mohamed Dewji anafurahia maisha na tayari ameanza kuingia sasa kuanza kuleta majembe yeye mwenyewe. Chuma kimeongezewa mkataba na amepandishwa mshahara. Mshahara umepanda maradufu. Bonus zake zinaongezeka. Leo kuongezewa mkataba, mzigo umeongezeka pale. So kwa mimi acheni hapa mwenye nafasi ya Mpanzu, no, wanatengeneza timu yenye ushindani.
Kwa hiyo mwenye nafasi ya Mpanzu ajiandae. Ajipange.
Wachezaji wote wakiwa bora, ina maana timu inakuwa na depth ya kikosi bora sana. Kwamba anayetoka na anayekaa bench, anaoanza na anayekaa bench, wote wanakuwa the same quality. Sio unaona Yanga anapo struggle.
Yeah.
Yanga leo hadi Mwanengo anaonekana star Mwanengo. Kwa nini? Kwa sababu nje hakuna mtu. Lakini Simba Sports Club unapokuwa na Elie Mpanzu bench, alafu ndani una Anicet Oura, una Libasse Gueye, na maana timu yako ina depth, yani ina quality bora wanaoanza na wanaotoka na bench. Hii ina faida kubwa sana pale ambapo timu yako pengine inacheza mechi ngumu alafu back to back unacheza leo mara baada ya siku mbili mechi. Kama una wachezaji wote wenye quality unaofanana, ina maana wewe uhakika wa matokeo kila mechi uhakika upo. So hii ni kitu kikubwa Simba amefanya na ninawaona msimu ujao pengine Simba akawa mmoja wa timu tishio sana kwa sababu kama unaona msimu huu Esperance si wale pale wamemtoa Ahli na Esperance ameenda zao hatua nusu finali.
Afrika. Giant wa Afrika katolewa.
Giant ametolewa na kila timu ambayo inacheza na Simba kwenye kundi la Simba lazima ifike finali. Na huwa inatokea pia wanachukua hata ubingwa. Kwa hiyo sishangai Simba alilala. Simba hajafa ila alikuwa amelala. Sasa Simba anaenda kuamka, ndio maana unaona watu wameanza kuweka hela mapema. Kumbakisha Elie Mpanzu ni silaha nyingine kubwa. Unakuwa na wachezaji wenye viwango vikubwa bench ambao wakiingia, mtu kama Alassane Kante jana aliingia Sulana balaa lake. Neo Maema jana alianza, si alifunga goli.
Kante.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo kikosi kilivyokuwa kipana. Wachezaji majeruhi wapo wengi, sio kwamba eti oh, Yanga ndio majeruhi. Simba wana